Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, kama kawaida yetu kuletea exclusive interview na wadau mbalimbali, lakini leo kubwa zaidi ni issue ya Mo Dewji. Tayari amepatikana na kupatikana kwake, wale ambao waliomteka waliweza kumwachia pale Gymkhana na gari lao ambalo walitumia kumtekea wakalitelekeza pale, na sasa hivi kamanda IGP Sirro ameshazungumza sasa. Lakini mitandaoni kuna clip ilikuwa inasambaa kuhusiana na Daniel Shillah. Huyu ni nabii kijana kama sikosei, nabii kijana alitabiri na akawa anazungumzia kuhusu kupatikana au kuna tukio kubwa litatokea ndani ya wiki hii inavyoanza, na leo tayari kuna tukio limetokea.
Rahisisha kazi ya Mungu. Mungu ndo anafungua njia. Kwa hiyo inabidi wao ndo watafute prophet. Sasa wasilete udini wakati wana shida. Kuna watu tupo talented, watutafute kwanza, kwa sababu inaniweka mimi safe. Hamna mtu atakayejua kama ndo mimi nimeelekeza. Wakinitafuta mimi naachilia moto Nduki, Dubai au Marekani. Lakini this week, na nisikilize, lakini this week something big is about to happen about that issue. Mimi ni prophet this week. Leo ni tarehe ngapi? Jumapili itakuwa ni tarehe 21. Rosa Manoza Pradia. Rokia Manuza Prodige. Okay, God bless you. Can I prophesy?
Labda tuzungumze naye Shillah, tumekutana naye hapa Mlimani City, tupige naye story mawili matatu kuhusiana na hili tukio kwanza. Shillah, mambo vipi?
Safi bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina. Okay, turudi kwanza Shillah, kwa watu wasiokujua kwanza, labda kuna watu ambao sura kwao ni ngeni au hawajakupata vizuri. Shillah ni nani?
Shillah ni prophet wa Mungu, ni nabii wa Mungu, ni kiongozi wa kanisa la Bethel International Ministry Tanzania. Ni baba wa kiroho wa watoto wengi, ni kiongozi wa movement kubwa ya kinabii Tanzania. Pia ni mtoto wa Bi Joyce Kajiru na Bwana Daniel Shillah. Yes, kwa ufupi ni hapo tu.
Kwanza tuende moja kwa moja kwenye issue ya tukio la Mo. Kwenye clip yako unazungumza kabisa utakimbilia Dubai kutokana na utawataja wale ambao wamehusika kwenye tukio na ulitabiri ndani ya wiki hii kuna tukio kubwa litatokea, na kweli Mo ameachiwa. Hii ina tafsiri gani?
In short, manabii huwa tunaongea kwa mafumbo, sio mimi Yesu. Watu wote walikuwa wanatabiri kwa mafumbo na yule ndio anaitwa unabii wa Mungu. Labda ngoja niongee kiufupi, siwapondi watumishi walioomba, na simaanishi mimi peke yangu nimemwombea Mo Dewji. Watu wengi wamemwombea Mo Dewji, watumishi wengi tu wa Mungu, lakini kujua lini atarudi, wiki ipi atarudi, ile ndio inaitwa accurate prophecy. Ile ndio unabii wa kweli wa Mungu. Ile ni nguvu, highest level. Maana yake wote ni watumishi wa Mungu, lakini kuna highest level of power. Na pale ndo Mungu anafanya kumdhihirisha nani anamtumia sana. Okay, kwa nini nasema nimesema something big is about to happen? Nilikuwa naelezea about kidnapping ya Mo Dewji. Na of course Mungu alinifunulia mambo mengi sana ambao sitaki kuyataja sasa hivi, nataja kesho tarehe 21 Jumapili ya kesho nitakuwepo viwanja vya Kawe Tanganyika Packers. Fika kuanzia saa 3 nitakuwa namtabiria mtu mmoja mmoja na nitaelezea ukweli wa mambo yote haya kuhusiana Beni saa 8 na watu wote. Mungu kama nimeweza kujua this week anarudi, maana ninajua siri nyingi zote. Na kiufupi tu labda Watanzania wajue, ili kwa kuna heshima ya prophet na viongozi wengine wa serikali na wafanyabiashara. Yeye Mo Dewji kama anaiangalia video atakuwa anaelewa. Mimi binafsi Prophet Shillah ninakataa, nasema hakutekwa. Lakini ni hekima tu Mungu amenipatia kuongea na watu kwa sababu inapokuja katika swala la nabii kuongea na taifa kuna hekima kubwa inahitajika. Ndio maana mimi niliongea kiufupi tu, bwana, wiki hii atatoka. Basi nitaka Watanzania waamini kwamba mimi si kijana wa mtaani mtaani au si mtu nimejichagua kuwa nabii, ni kazi ambayo Mungu ameniitia. Kwa hiyo nina siri kubwa ambayo Mungu ameniambia kesho niongee mambo mengi sana sana. Na wakaribisha nyinyi waandishi wa habari na watu wengine wote. Kwa something big is about to happen this week about kidnapping. Maana yake watu walikuwa wanaomba nimuombee, watu walikuwa wanasema tabiri kuhusiana na hiki kitu mtumishi. Maana yake inapotokea swala kama hili afu watumishi mkakaa kimya, inaonekana hata nyinyi ni watu wa sanaa tu mnaonekana ni wababaishaji. Sasa sisi wachache tunajitokeza kifua mbele. Sijaona mtumishi aongea mbele za watu. Sijaona. Kama naangalia video watumishi wa Tanzania, sijaona. Kama yupo basi pia mimi pia sikubahatika kuona. Inawezekana kawepo. Labda kaongea na familia yake, lakini nataka kusema kwamba hii ni highest level of confidence, kwa sababu wale watu ambao tumeona, nimesema tarehe 21 wiki hii anarudi. Nilisema kabla ya tarehe 21, nilisema kabisa kabla ya tarehe 21.
Je, angechelewa kurudi angerudi baada ya tarehe 21? Hata unanisikiliza hapa usingeniamini. Kwa hiyo ndio maana nasema the highest level of confidence ni hii, na ni kumuonesha Mungu kwamba yupo na anaongea na watu Tanzania. Na nitaongea hivyo kwa sababu ili washenzi wote wanaofanya hivi vitu wajue wana tukifanya kitu chochote kuna watumishi wa Mungu wanaona. Na hilo ni la kwanza. La pili, kwa sababu nataka nikuage na mambo mengi sana. Nimekuheshimu tu kukupa interview. Siko tayari kufanya interview sasa hivi. Ila issue kubwa nataka kusema kwamba kama kuna mtu anaangalia video yuko mkoani yuko wapi ambaye atashindwa kuhudhuria kesho kanisani, asubscribe kwenye YouTube channel inaitwa Angelic Channel. Hiyo ni YouTube channel ambayo itakuwa live kesho. Pia a follow account Instagram inaitwa Prophet Daniel Shillah. Shillah ina SHILLAH, kwa sababu nitakuwa nafanya updates za kila kitu, Lakini issue kubwa nimetaka kuonesha Tanzania kwamba mnaishi na watu ambao tuko very talented.
Okay. Labda unataka tuzungumzie ile video ambayo ulikuwa unazungumza. Ile rekodi lini na yale maneno unayakumbuka, kwa sababu ilikuwa ni ya kutisha kidogo, na ukazungumza kwamba utakimbilia Dubai kikilipuka au kikinuka.
Hapana, wala sio muoga hivyo. Kwa sababu mpaka nimeweza kuongea nilikuwa siogopi kitu. Ni kitu ni kwamba nina ratiba ambayo watu wanaangalia Instagram yangu, ninafanya live broadcasting na watabiria mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ile ratiba kutabiria mtu mmoja mmoja, watu wakaomba mtabirie. Na mimi mwenyewe nilikuwa naongozwa na Mungu kwamba muombe huyu mtu, haijalishi uko naye dini moja au sio dini moja, muombe. Na vitu nataka viseme kwa watu. Nimekuchagua Shillah, nataka viseme kwa watu. Kwa maana nyingine, ilikuwa nafikiri ni siku ya Jumatano. Nilikuwa eneo moja inaitwa Golden Tulip, na hiyo video kwanza sija download, watu ndio wamedownload, walikuwa wanataka kuja kunicheka nayo. Yaani kwamba amesema baada ya tarehe 21 sasa tumuone. Kwa kwanza ilianza kusambazwa kabla ya, kwa sababu watu waliamini Mo Dewji hawezi kutoka. Kwa hiyo kuna watu wakaanza kunicheka, utapeli huo sijui nini. Mimi niliwaambia kabla ya tarehe 21. Kwa maana nyingine wakadownload wakati niko live, huo ukitoka live najisave. Kwa wakadownload watu wanitukane. Watu ambao kwa hawaamini Mungu kabisa, watu wa dini tofauti. Lakini Mungu amereveal kwamba ulichosema ni kweli, kimetoka kwangu mimi. Kwa hiyo ni kweli kabisa, na watu wa Instagram hawababaiki sababu ni kitu kilikuwa live na wao ndio wamedownload wenyewe. Kwanza mimi nilikuwa sijui chochote, nimetumia video tu asubuhi, Bwana Mungu amefanya. Yeah.
Okay. Labda umezungumza Mo hakutekwa, ina tafsiri gani kwako?
Ndio maana nahitaji watu wafike kanisani kwa sababu kwanza hekima Mungu alinipatia, ameambia nikiwa katika altar atanifunulia mambo mengi sana, apati mambo ya watu. Na Mungu akaniambia ibada ya kesho tarehe 21 ambayo inafanyika Kawe, itakuwa ni ibada yenye nguvu kubwa sana ya Mungu. Kuna watu hawana watoto, kuna watu hawana kazi, kuna watu wa matatizo mbalimbali, kuna watu wamepoteza vitu hawajui vitarudi lini. Mungu pengine anamrudisha huyu ili aoneshe watu kwamba wakiingia kwenye ibada kuna vitu vyao vinaenda kurudi. Sasa kwa maana nyingine, mtu unaitazama hii video sasa hivi, chukua uamuzi kwanza wa kwenda kanisani kumtafuta mtumishi ambaye hajaogopa kuliko watu wengine, amejiweka kifua mbele na kutaja siku ambayo mfanyabiashara anarudi. Kwa maana nyingine, Mungu anaongea kwa mambo mengi hapa, anaongea kwamba kuna watu ambao wakinitumia mimi vizuri, vitu vipotea kwao, kazi zilizopotea, biashara zinakwenda kurudi kupitia Yesu Kristo. Kwa maana nyingine, umesema hajatekwa nini nataka? Sasa Mungu ameniambia nifanye ibada, waache umbea. Nifanye ibada, nitachoongozwa na nitakachokiongea. Lakini story yote naijua kwa sababu Mungu alikuwa amenifunulia kila kitu. Akaniambia huyu mtu hajatekwa. Na roho inaniuma sana kwa sababu baadhi ya watu niwaona katika ile video Mungu anaonyesha ni watu wanajulikana kabisa Tanzania. Shalom.
Okay, mimi swali langu la mwisho ni hivi. Hii ulipanga utaifanya hata kama akipatikana au umeamua kufanya Jumapili hii kwa sababu kupatikana?
Hapana, nilikuwa na uhakika napatikana, ndio maana nikasema kabla tarehe 21.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa najua kabisa nitafanya. No, unasema nilikuwa nafanya baada au kabla?
Yaani hii ibada uliipanga kabisa utaifanya?
Hii ibada ilikuwa tayari kabisa, Mungu alishaniongoza ni vitu naenda kuvielezea. Na ndio maana nikaamini kwamba kabla ya hiyo ndio inaitwa prophetic. Alafu kingine naomba tu niwasaidie Tanzania. Ukiona mtu wa design hii, we usisikize umbea wa watu, sijui manabii wa uongo, si nini. Hivi ukiona mtu anaweza jua, sababu ile ni tatizo la mtu la kifamilia, mimi naweza kudili nalo na kulisolve. Ukiona mtu wa design hii, mfate, mweleze shida yako akuombee. Nimeongea kwa mafumbo sana, simaanishi unaposali hapo sahihi hawa wafundishi neno la Mungu. Biblia inasema katika Ufunuo wa Yohana sura 12 na mstari wa 10 inasema, nikasikia sauti kutoka juu mbinguni, sasa kumekuwa wokovu na nguvu. Kuna muda Mungu anataka kuonesha nguvu zake. Kwa maana nyingine nini nataka kusema hapa? Mtumie mtu kabla hajakuwa kuna ugumu wa kumuona, mtumie haraka sana. Yaani kwa mfano mimi nimepanga Jumapili hii ya kesho kuanzia saa 3 kamili naonana mtu mmoja mmoja bure, hamna malipo.
Na utakanyaga mafuta upako bure. Hamna malipo. Lakini kuna watu watadelay, watakuja kupata matatizo siku nina watu 300,000. Sababu Mungu ameniongoza kanisa langu linaenda kukua katika viwango 50. Kwa maana nyingine kuna watu watakuja kututafuta baada ya. Don't be late.
Au ni bilioni 1 hii sasa pia unachangamkia?
Alafu kingine sio hicho, kwa sababu kujua tu anarudi kabla ya hiyo ni power nyingine tofauti na. Alafu mimi sifanyi kwa ajili ya kwake yeye, nafanya kwa sababu ya kuto kumdhalilisha Mungu Tanzania. Kitendo kama hiki kinapotokea, maana yake tunamdhalilisha Yesu pia. Kwa sababu kuna watu wanasema kuna watu wanatabiri wanafanyaje, mbona waongei? Alafu pia kuna watu wapo watumishi waoga, hawawezi ongea. Ukiona mimi nasimama hivi, kwani mimi siogopi kutekwa? Maana yake mimi nina Mungu sana. Maana yake nachoongea sikibahatishi. Na nitawataja wahusika ili wajistukie hata kuja kwangu pia. Sababu kuna kitu na hapo msemo hata watu mnaangalia video. Sababu mnajijua wenyewe. Kill them before they kill you.
Okay, wahusika ambao wametajwa na IGP kwamba si wa Tanzania, ni watu wa nje. Wewe unawatajaje? Unawataja ni watu wa nje pia ama
Labda nikwambie kitu kimoja. Siongozwi na IGP, siongozwi na serikali, mimi naongozwa na Mungu. Kwa hiyo hata nilichokisema niliongozwa na Mungu. Kwa maana nyingine kama Mungu yule alichoniongoza ndio kimetokea, watu watachagua wapi pa kuamini. Narudia tena. Maaskari polisi wote, mimi ni mtoto wa askari. Mimi sipingi serikali wala simaanishi naiponda serikali. Sababu sijataja nani ni mhusika. Na nataka kusema ni kwamba maaskari polisi walisema wanafanya kazi ya kumpata Mo Dewji, lakini hawakutaja lini watakuja kumpata. Prophet Shillah amekaa kitandani katabiri tu wiki hii anapatikana. Sasa watu watachagua wa kumwamini ni nani kwenye upelelezi huu. Kwa mimi nitakachokisema manake, kwa maana nyingine wao wanapaswa kiamini zaidi. Nahitaji hekima sana ya kimungu leo, nitakuwa na maombi makali sana, na hii hekima hii ya kimungu manake Mungu ataniambia nini cha kuongea, nini sicho cha kuongea, lakini nitafanya kwa manufaa ya taifa. Watanzania mniombee, muombe maisha yangu, lakini Mungu ameniambia niseme kwa ajili ya manufaa ya taifa. Amenichagua mimi niliokoe taifa pia, kwa sababu vitu vinavyoendelea saa zingine vinahitaji majibu ya prophet. Kwa maana nyingine sijataja nani mhusika, nimesema kwamba katika video kuna watu mimi nawajua na ni watu maarufu.
video ipi sasa?
Nilioneshwa watu waliofanya tukio zima. Kwa katika ile video ninawajua ni watu maarufu, nikija kutaja wanajulikana.
Okay.
Kwa hiyo hii video ni katika ulimwengu wa kiroho. Sije wakaja mkanikamata kwa ajili ya upelelezi. Nitajisumbua tu, nitaambia muingie kwenye ulimwengu wa kiroho na nyinyi. Mbarikiwe sana, shalom.